Watchmen Nairobi umewapatia pesa, lakini mimi nataka kukuambia hivi, wewe William Ruto, umeharibu uchumi wetu, umeharibu elimu, umeharibu afya. Pesa yetu unaiba, unapeleka State House kuhonga watu. Tunakuambia hivi, sisi haututishi. William Ruto aende asiende? Aende asiende? Mko tayari tumfukuze huyu William Ruto? Mwaka wa 2027 sisi tunaenda kupiga kura, na tukipiga kura tunabaki kwa station. Wewe mtu unaitwa Murkomen unatuambia ati kuna watu wa kuchunga kura. Askari wawili kwa polling center wanaweza chunga kura? Sisi tutakuwa na watu 200 ama 300 kwa kila polling station kuchunga kura, sababu tunajua William Ruto, kama unaweza kuibia watu wa Gwitembe mashamba, si kura yetu pia ataiba? Ndio sisi tunakuambia William Ruto, kwa Biblia Proverbs 29 chapter 2 inasema viongozi wazuri wakiwa kwenye ushukani watu wanafurahia, lakini viongozi wabovu kama wewe William Ruto uko kwenye ushukani, watu wanaumia, watu wanalia. Umeibia watu wa Gwitembe, umeua vijana hapa Gwitembe, mpaka watoto wa grade 10 umeua. Tunakuambia wewe William Ruto ni one. William Ruto, William Ruto. Na kuna mtu mwingine ameharibu nchi yetu, yeye anakaa kule bunge. He has presided over the nonsensical selling of parliament. Parliament imenunuliwa na William Ruto. Kama wanataka kunifukuza one more time, wewe Wetang'ula nifukuze. Wewe kwanza nasikia unapigwa na bibi yako, unaenda kumshtaki police station, si ndio? Wewe Wetang'ula, if you need to know you are the worst speaker ever ambaye amekuwa katika nchi yetu. Umeharibu nchi yetu kwa kushikana na William Ruto, mmenunua bunge, mmeumiza Wakenya, sasa mnajaribu mpaka kubadilisha sheria. Ati William Ruto anasema hii tumekuwa tukiona kwa TV wakati election inafanywa, ile tunaangalia vile results inakuja. Ruto anataka ati hiyo pia itolewe. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Sasa William Ruto amechukua police officers wote wakubwa ni watu ya kabila yake, wote amejaza kila sehemu kule Nairobi, kila police station, kila police post ameweka watu ya kabila yake, ati hao ndio watatoa command, ndio kule Nairobi watu wasitoke kuchunga kura. Sisi tunakuambia wewe William Ruto, we will not allow you one extra minute in power in 2027. Mko tayari? Mko tayari? Nikiuliza William Ruto aende asiende, mnajibu aje? William Ruto aende asiende? Ruto aende asiende? Wetang'ula aende asiende? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, microphone ikiwa hapa, wacha tuanze na Mheshimiwa Kioni kwa sababu ako pande hii. Mheshimiwa Jeremiah Kioni, naibu wa kiongozi wa chama chetu cha Jubilee kutoka Mount Kenya.
Asante sana. Wacha nione salamu ya Matiang'i, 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 Matiang'i. Hamjambo? Hamjambo tena. Yangu ni machache. Kwanza nashangaa kusikia watchman wote wako kule State House. Sijui hapa kuko namna gani, hata kama hapa wameenda, wakirudi walete ile wamepatiwa tukule pamoja. Lakini maana zaidi ingekuwa kuwatafutia nafasi mzuri ya kazi kuliko kuwaita pale na kucheza siasa na wale. Yale nimesikia mmesema leo na mmemzungumzia Mheshimiwa Matiang'i, our sixth president, ni mambo ya kazi. Na kama kuna wa mtu ambaye anajua kazi, wale ambao wote wanawania kiti cha urais ni Fred Okengo Matiang'i. Hii stima ambayo iko hapa, Fred Matiang'i, hii iliwekwa wakati ulikuwa umepatiwa hii kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo kama nyinyi stima ilifika hapa wakati wake, yale mashida ambayo mmesema ya mashamba, mjue ya kwamba mkimpa nafasi, yeye hasemi mara mbili, akisema amesema.
Na hii Kenya inataka kiongozi ambaye akisema jambo amesema.